Kwa mara ya kwanza katika taifa la Kenya, jeshi la wanamaji litakuwa linaongoza sherehe za kitaifa, sherehe za mashujaa ambazo zitakuwa zikifanyika katika maeneo ya Mama Ngina mjini Mombasa. Na kwa wanamaji ambao wametukwa jukumu la kuhakikisha kwamba fuo la taifa hili zimeweza kuwa salama, je, ni kipi kipi ambacho wameweza kutuandalia katika maadhimisho ya mwaka huu?
3, 2, 1, action.
Katika sehemu hii ndani ya meli ya jeshi la wanamaji ndipo taratibu zinapoanza. Meja Paul Kariuki na kundi lake wapo tayari kwa gwaride rasmi la jeshi la wanamaji kwa heshima ya amiri jeshi mkuu.
Main engines have attained working temperatures. You may now request for controls, madam.
Mawasiliano haya na taratibu kabla ya meli kung'oa nanga yanapoendelea, nahodha Paul Kariuki anafuatilia kwa karibu pembeni.
The navigating officer forms a critical part of the team and provides all the navigational data that I may require in making the decisions and ensuring that the ship is safe.
The sea is not as on land. So when anything is not secured, that is not held to anything stationary, then it will fall off.
Sir.
Sure.
Stand up on deck, sir.
Very good.
Zoezi hili litachukua dakika 10 hivi. Kwa wakati huo, vitengo mbalimbali pia vitakuwa mbioni kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari.
Will be required to ensure that all the ships are well powered and all the electrical equipments are in good shape.
We have done the daily routines, we have done the maintenance of the ship and all the equipments that require our attention.
Hapa ni katika makao makuu ya jeshi la wanamaji Mtongwe. Wakati hayo yakiendelea katika uwanja wa Mama Ngina,
Kwa hivyo wakati wote kwa hivi sasa tutapokea gwaride.
Vitengo vya usalama vikiongozwa na jeshi la wanamaji vitakuwa vikiingia tayari kwa sherehe za mashujaa katikati mwa bustani la Mama Ngina.
Kwa hivi sasa tutampokea.
Kisha kufuata taratibu za kawaida pindi tu amiri jeshi mkuu na rais wa taifa Uhuru Muigai Kenyatta atakapowasili katika sehemu hii ambayo imepambwa kupindukia.
Simama tafadhali kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Zaidi ya wakazi 40,000 wanatazamiwa kuhudhuria sherehe za mwaka huu, huku mamilioni ya Wakenya kutoka kaunti zote 47 wakitazama kwa karibu kinachoendelea.
Brigedia Mutai, mkuu wa
Hondo, mbwembwe na mahanjam ya jeshi la wanamaji yatabisha hodi.
We have prepared all the equipments and the ships are ready, and we will give you the best sail past of your lives.
Kwanza kabisa ni mashua hizi zinazokwenda kwa kasi na zinazotumika kwa vita kupita mbele ya rais na umati wakionyesha kubobea katika kulinda mipaka ya taifa.
Hata awe umbali wa kilomita gani.
Baada ya hilo, meli sita kwa ujumla zikiwemo zinazoongozwa nao Meja Paul Kariuki na Faith Mwagandi na zilizokuwa Mtongwe zitafuata kwa karibu.
The sequence of this sail past will be in seniority form. The lead ship will be the guide ship, which is our senior most ship, that is the flagship Kenneth Jasiri.
Kisha mizinga 21 ikipigwa katikati mwa kivukio cha feri kama ishara ya heshima kwa rais wa taifa na amiri jeshi mkuu.
The other ships will pipe still and all personnel will be lined up and they will salute the president as a mark of respect.
Ikiwa ndege hizi, Mheshimiwa Rais,
Kikosi cha wanahewa kitachukua usukani kupitia ndege aina ya Y-12 kabla ya helikopta aina ya MI-171E yenye uwezo wa kushuka karibu na maji na kupiga saluti
saluti hiyo kwako Mheshimiwa Rais.
kabla ya kupaa angani na kuondoka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.